Tunajisikia vizuri kuwa na wewe ndani ya nyumba. Karibuni sana kwa ajili ya kutazama kilichoko mbele yetu namna hii.
Darling, asante kwa kuja. Asante sana sana tena sana. Nilikuahidi kwamba nitakuelezea kuhusiana na safari yangu ya kuandika kitabu. Nimeanza kuandika muda mrefu sana, na nilianza kwa kusikia sauti, sauti ikiniambia andika. Nikachukua peni na karatasi nikaanza kuandika. Nina diaries na diaries nyingi sana za maandishi ya mkono wangu mwenyewe kama unavyoziona, na hii diary unayoiona ndio diary yangu ya kwanza. Nikiwa mdogo kabisa naanza kuandika. Mwenyezi Mungu huzungumza na watu kupitia sauti. Mwenyezi Mungu huzungumza na watu kupitia fikra. Mwenyezi Mungu huzungumza na watu kupitia ndoto. Kwa hiyo mengi ambayo ninayaandika ni yale aliyoniambia yeye mwenyewe andika. Leo hii mpenzi wangu uko hapo ulipo kwa sababu kuna watu kama kina Yohana Mbatizaji, kuna watu kama kina Musa, kuna watu ambao waliandika na leo hii vimekusanywa kwa pamoja na kuitwa Biblia, vinasomwa na maisha yetu yanaendelea kwa sababu viliandikwa. Na Mungu alizungumza na hao watu kama anavyozungumza na mimi na wewe, na akizungumza basi andika. Na mimi leo hii nimekuandikia kitabu kutoka katika kilindi cha moyo wangu, nikiwa nimesikia sauti itokayo kwa Mungu ikiniambia andika. Nina uhakika kabisa sio tu wewe utapona, lakini vizazi na vizazi na vizazi vinavyokuja vitapona kupitia haya ambayo Mwenyezi Mungu ameniambia niandike. Nikiwa kijana mdogo kabisa, nilijaa maumivu makubwa. Nilizaliwa nikiwa simjui baba yangu. Nilizaliwa nikiwa ninatafuta sababu na kusudi ya mimi kuishi katika ulimwengu, na kila nikimuuliza mama yangu kuhusiana na huyu baba yangu, mama yangu alikuwa ananyamaza kimya, na nikajua ni kitu kinachouma, ni kitu ambacho hakutamani kitamkwe. Na kila nikitaka kusikia sauti ya baba, nilisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kwangu mimi ni baba yangu wa kwanza, mpaka pale alipokuja Mzee Mwasha ndani ya maisha ya mama yangu na kunichukua, kunipokea kama mtoto wake. Nilimuona Mzee Mwasha kama baba yangu na yeye alinilea kama mwana. Ni mengi sana nimepitia katika mikono yake, na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Lakini baba wa kwanza niliyekutana naye katika ulimwengu hakuwa Mzee Mwasha, alikuwa ni baba aitwaye Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Enoki, baba ambaye amenilea na kuniweka na kuhakikisha kwamba pale nilipolia na kutaka kukutana na baba physical, alimleta Mzee Mwasha. Nimepitia mengi, lakini sauti ya baba huwa inageuza maisha. Sauti ya baba huwa inaleta taswira tofauti kabisa ya maisha. Nisemeje zaidi ya kusema happy reading? Soma hichi kitabu uweze kukielewa. Kuna mengi yanaweza yakatokea kwako. Nimeshasema nikiwa kijana mdogo, na mpaka sasa hivi kuna watu bado wananicheka, wananitazama na kufikiria hakuna kitu ninaweza kufanya, labda kwa jinsi Mungu alivyoniumba. Watakuangalia kwa kasoro zako, wataangalia makovu yako, wataangalia vile ulivyopitia na kufikiria huwezi. Lakini tumia kasoro ambayo Mungu amekupatia kugeuza. Tumia kasoro ambayo Mungu amekupatia kufanya jambo katika ulimwengu. Hata siku ukiondoka, watu watasimamia kasoro yako na kupona. Ni Lilian Mwasha niliye na kasoro nyingi sana katika mwili, kasoro nyingi sana katika hata roho, lakini kasoro hizi ndizo zilizonifanya mimi nisimame siku ya leo na kuzungumza na wewe. My darling, embrace your scar. Mdomo ule ule uliopinda ndio mdomo ule ule Mwenyezi Mungu huutumia kuponyesha watu wengine. Mkono ule ule uliokatika ni mkono ule ule Mwenyezi Mungu huutumia kumponya mtu mwingine. Moyo ule ule Ni moyo ule ule Mwenyezi Mungu huutumia kupenda wasiopendeka. God bless you.
Kama ni makofi ambayo unapiga kwa ajili ya maneno mazuri haya, piga kwa uhakika kabisa, maana hakika maneno haya ni machache, lakini yamekuwa ni dawa katikati ya maisha yetu. Huyo ndio mwandishi wa kitabu cha Darleng Listen. Nimepata nafasi ya kufanya naye kazi. Mara zote unapoisikia sauti ya Lilian Mwasha, sio sauti ngeni masikioni mwako. Sauti hii imehudumia na inaendelea kuhudumia watu. Hivi ninavyozungumza, kila siku usiku mwandishi huyu wa vitabu amekuwa na utaratibu wa kuwa na ibada za maombi kila siku usiku, ibada ambazo zimebadilisha maisha ya maelfu na maelfu ya watu. Leo kwa neema tuko naye mahali hapa. Mimi siko hapa kumzungumzia Lilian Mwasha, lakini yuko mtu maalum jioni ya leo ambaye nitamkaribisha aweze kutuambia kuhusiana na Lilian Mwasha. Tumeweza kusikia kidogo kwa uchache kutoka upande wa Lilian Mwasha akieleza kwa kifupi safari ya maisha yake, akimtambulisha baba ambaye ni Mungu, amemtambulisha mzee Mwasha, amemtaja na mama kwa kiasi. Kwa sababu mama yupo ndani ya nyumba, mimi na wewe tuungane kuweka mikono yetu juu, tupige makofi ya heshima nitakapokaribisha Mama Mwasha aweze kuja mahali hapa.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.